Nimemwambia niite graduation, hata harusi na udhoni.
Alex akuita harusi na udhoni.
Eh, takuja tuimbe, nitafute kitenge na kiatu mrefu nikuje harusi, maana unaoa, mna graduate. Thank God.
So umesikia umepewa blessing ya mama. Ukioa utuite udhoni na ukigraduate utuite graduation. So we are going back to campus.
Amen.
And you will also make sure that you get a job. Ndio huyu. Niaje Alex? Huyu ni Alex ambaye kwao ni hapa Kawaskari. Alikuwa anakaa peke yake na pia yeye maisha ilikuwa imempeleka amefika mwisho, alikuwa ana undergo depression. Nobody, all the relatives walimtoroka wote apart from auntie yake. Dada ya mamake ndiye alisimama na yeye ambayo ni auntie yake. Wazazi wake waliaga dunia, akakuwa peke yake, aka depression ika knock into his life, akawa ana mtu wa kusimama na yeye. Nilipomuona alikuwa anajiongelesha, alikuwa mkali sana.
Niongeleshe hivyo hiyo unaniongelesha. Si umesema wewe ni police officer sijui ama nini? Na umeingia kwa mzazi kwangu. Lazima ikuwe na stakabadhi ile imetoka kwa serikali, si ndio?
Mimi si polisi, lakini saa hizi amerecover na ni mtu unaweza simama naye. Hiyo time ungesimama naye kwa sababu hata maji alikuwa anapatana nao wakati mvua inanyesha. Lakini kwa sasa Alex vile ako hivi ako fiti. Alex, hebu tuambie unaendeleaje?
Endelea sawa. I'm okay.
What do you want to tell people out there who have been following your story?
I'm okay. I'm happy. I'm happy. I'm happy, Mosiria. And now I'm okay. Looking up to what can I do with life now, so that I can see the way forward. Yes. Yeah.
You have a family here now.
Yeah.
Yani you have met new friends. This has been like we are your new family.
Yeah. Yeah.
Unakumbuka mahali tulipatana naye?
Eh, ndio.
Ilikuwa wapi? Hebu eleza watu. Kuna watu wanataka kujua.
Nyumbani. Ilikuwa nyumbani.
Eh. Wakati ulikuja ulifikiria ni watu wanataka kuja kunyang'anya mali yenu.
Eh, ndio.
Lakini saizi ukoaje sasa?
Sasa niko sawa. Sasa niko sawa kabisa. Nashukuru.
Nani amekureach out apart from your auntie?
Some neighbors too.
Neighbors. You have your brother. Bro wako haja ku reach out? Yeye ako wapi?
Ako nyumbani.
Wapi hapo?
Ako hapo Ruiru.
Ruiru.
Ah.
Au Shago?
Anachunga huko kwa mama.
Kuna boma ingine mko nayo Ruiru?
Eh.
So yeye alichukua hiyo boma ya Ruiru akachukua ya Kawaskari.
Eh.
Hawezi kuja kutembelea bro wake? Ni mkubwa ama mdogo?
Ni mdogo.
Ni mdogo wako?
Eh. Eh.
Na mango zako?
Wako sawa, wana update na auntie yangu.
Oh.
Eh. I think wana update na auntie yangu.
Oh, auntie yako mwenye anakuja kuona wana update.
Eh. Eh, ndio.
So you are ready to go back to the society.
Yeah.
Nini unataka kwenda kufanya? Kwa sababu sasa unajua tukikutoa lazima ujue unaenda wapi.
Shule, alafu nitafute kazi.
Ulikuwa umefika which year?
Fourth year, fourth year. Eh.
Kwa hivyo uliachia fourth year.
Eh.
Which university?
Daystar.
Daystar University.
Eh. Eh.
So you want to go back or nini? Uende shule umalize ndio ujitafute kazi ama utafute kazi ushikilie ndio usome?
Nitafute kazi. Hapo nikuongeleshe kwanza kazi. Lazima nikuongeleshe kazi.
Sawa, kazi tutaangalia, utapewa kitu mahali utashikilia, but the most important thing after this, we need you to be busy. As you go back to school, you also need to get something to be doing.
Yeah.
So huyu ni Alex, wale ambao mlifuatilia story yake. At that time alikuwa mkali sana na alikuwa na fight depression sababu ya stress mingi kwa akili, lakini saizi ako fiti. Sasa ukimwona jamaa ako fiti hata amekuwa brown. Hiyo time alikuwa black. Alex, sasa hii umekuwa brown mpaka kuna watu hapo wanasema ameoa, nawaambia bado yeye ni kijana mdogo. Ndoa ni baadaye. Sawa sawa. So we are changing lives na kuna wengi ambao tumeokoa tukapeleka kwa children's homes, wengine tumewasaidia wamepata kazi kama ule Treeman ambayo tulitoa pale Jogoo Road. Kuna ule Rastaman, lakini aliharibu kazi tena, tukamrudisha kwanza aende ushago kwa wazazi aombewe, fanyiwe maombi na familia, sababu alikuwa amefanya mpaka ibada kwamba mtoto alipotea alikufa, so tukamrudisha nyumbani and many others, and we continue doing this. When I do this, I don't do it for people to glorify me because you all give glory to God. I do it because God has given me A chance, and God created me for a purpose to change people's lives. And I will continue doing this. I don't ask for money. I don't do it so that I become rich. I do it because I believe it's the right thing to do. Serving in government, and I'm appealing to the leaders, starting with the president, down to all leaders and everybody appointed in governments. If we all go out of our ways, all the leaders, we can change our society. We are the people who can change our society. And what I'm doing and documenting, I want this message to reach all leaders and rich people in this country. If we join hands, we can support people off the streets. We can help those children to go to rehabilitation center. We can help some to go to approved schools. And by so doing, the society will be transformed. We can live in a society free of street families. We can live in a society where every person is appreciated. Because ningewaangalia kama chokora, nilipowaona sikuona watu wengine wanawaita huyo ni chokora, huyo ni mwenda wazimu, huyo ni nini. Mimi sikuangalia hivyo, niliwaangalia kama binadamu ambao wamevaa nguo chafu, lakini ndani yao ni binadamu ambao wanahitaji dignity, wanahitaji support, and that's why niliwa rescue na tutazidi kusaidia wengine. So to the families ambao mko na relatives ambao wana battle depression, very soon walete kwa hii rehab ama any other rehabilitation center, watapata the services. But here I like it because it's enclosed, mtu hawezi toroka. It's an environment which is homely.